Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Ni ukweli ulio wazi kabisa kwamba moyo unapokuwa na afya njema ndivyo ubongo nao unavyoweza kufanya kazi yake vizuri kabisa. Ili ubongo wa mtu ufanye kazi vizuri, ni lazima hali ya moyo iwe nzuri pia. Hatua ya kwanza ya kuchukua ili kuwa na moyo wenye afya na kujipima shinikizo lako la damu. Kama hali iko sawa, unatakiwa basi uweze ushughulike na tatizo hilo kwanza. Zifuatazo ni hatua unazoweza kuchukua ili kujenga afya bora ya moyo wako na hatimaye ubongo kuwa na kumbukumbu nzuri. 1. Pima shinikizo. Pima hali ya shinikizo lako la damu pamoja na kiwango chako cha cholesterol. Mwili na ubongo wenye afya unaotokana na moyo wenye afya nzuri, na vitu hivyo vinategemeana. Pia pata muda wa kulala. Pata muda wa kutosha kulala. Utafiti unaonyesha kuwa kukosa muda wa kulala huathiri mfumo wa kumbukumbu ya ubongo. 3, fanya mazoezi. Fanya mazoezi mara kwa mara, na mazoezi ya mara kwa mara yanaonyesha kupunguza uwezekano wa mtu kupatwa na magonjwa mbalimbali. Mfano, fanya mazoezi angalau kila siku kwa dakika 30 tu. Pia tuangalie changamsha ubongo. Kuchangamsha ubongo, usiraze ubongo wako upate changamoto kwa kufikiria na kutatua mambo kadhaa ya kimaisha. Kwa kufanya hivyo utauchangamsha ubongo wako. Pia usivute sigara. Usivute sigara kwa sababu uvutaji wa sigara huongeza hatari ya mtu kupatwa na ugonjwa wa moyo na husababisha madhara makubwa iwapo damu itashindwa kwenda kwa wingi kwenye ubongo kama inavyotakiwa. Pia jipumzishe. Pata muda wa kupumzika akili kwa kufuata njia za kuondoa msongamano wa mawazo katika kichwa chako. Pia wanasema kuwa vyakula vinavyosaidia kuongeza kumbukumbu. Utafiti ulioangalia una uhusiano katika kumbukumbu ya vyakula. Pia umeonyesha kuwa kadri ya mtu anavyokula aina hizo nyingi ya vyakula asili ndivyo uwezo wa kumbukumbu yake unavyoimarika. Kwa hiyo katika utafiti wa muda wa miaka 25 uliofanywa katika chuo kikuu cha tiba cha Harvard nchini Marekani uliowahusu zaidi ya watu 100,300 umeonyesha kuwa watu waliokula kiasi kikubwa cha mboga mboga kwa miaka mingi walikuwa na athari ndogo ya kupungukiwa na kumbukumbu baada ya kuzeeka. Kwa hiyo hapa tunaangalia ni hii ni miongoni mwa mboga zenye kiasi kikubwa cha virutubisho vinavyoongeza kumbukumbu ni pamoja na brokoli, kabichi na maua ya maboga. Zingine ni mboga za kijani kama vile mchicha, majani ya maboga na kadhalika. Okay, kwa hiyo kwa upande wa matunda aina zote za bell, yani zabibu za rangi ya papo. Kwa hiyo tunafanya tufaa nyekundu nazo ambazo ni red apples na matunda yanayojulikana kama vitunguu vyekundu, yani red onion. Kwa hiyo hali kadhalika vyakula vyenye kiwango kikubwa cha folic acid husaidia sana katika kuongeza kumbukumbu. Mfano wa vyakula hivyo ni pamoja na nafaka zisizokobolewa, yani maharage meusi, broccoli, ngano na machungwa na kadhalika. Hivyo twende upande wa samaki. Kwenye samaki, watafiti wa Rush University Medical Center walioko Chicago nchini Marekani waliweza kufuatilia watu takribani 3,000 wake kwa waume kwa muda wa miaka 6 kuona ni kwa kiasi gani lishe huathiri kumbukumbu ya mtu. Hivyo utafiti huo ulionyesha kuwa watu waliokula samaki angalau mara moja kwa wiki walionyesha kupoteza kumbukumbu takribani kwa asilimia 10.
Ukilinganisha na wasiokula samaki. Kiasi hicho kiliwapa uwezo wa kufikiri na kuwa na kumbukumbu sawa na kijani waliyemzidi umri wa miaka 3. Okay, naam. Hapo kwa hiyo tumeweza kuangalia huo upande wa aina hivyo vya vyakula kuweza kukunyumbulia aina ya vyakula vinavyojenga afya ya mwili wa mwanadamu. Tukiangalia kile kipindi ambacho kilicho cha nyuma kidogo, ilikuwa ni sehemu ya nne, tuweza kuangalia aina ya vyakula ambavyo ni hatari vinafu ambavyo vinavyopendwa sana na watu wengi. Katika kuweza kurudia kidogo, tuweza kuona ilikuwepo nyama choma ambayo ni miongoni mwa vyakula ambavyo vinapendwa sana na kuliwa na watu wengi, pamoja na nyama za kubanika maarufu kama nyama choma ambazo zitokanazo na wanyama, yani red meat. Kwa hiyo hivyo kiuhalisia wake nyama ni chakula muhimu kwa hiyo kwa mwili wa binadamu, hivyo kutokana na kuwa ndivyo chanzo kikuu cha protini, na kawaida nyama choma huwa bora zaidi kuliko nyama za kukaanga au kuunga kwa mafuta. Pia tuliweza kuangalia nini mkate. Mkate tuliona kuwa ni mkate, watu wote tunakula mkate na tunapenda sana kutokana na ukweli kwamba ndio chakula kikuu cha asubuhi kwa familia. Pia tunaenda kuangalia hichi chakula aina ya chipsi. Chipsi ambayo kwa kawaida hutengenezwa kutokana na viazi mviringo na kukaangwa kwenye mafuta. Pia ni chakula kinachotakiwa kuliwa kwa kiasi kidogo na kwa nadra sana, kwa sababu kiko kwenye kundi la vyakula vyenye mafuta mengi ambavyo huliwa kwa uchache sana. Hivyo tunaweza kuangalia kuhusu chakula hichi cha kuku. Katika kumbukumbu zetu za hapo nyuma, ilikuwa ni kwa kawaida kuku wengi wanaotumika kwenye biashara ni kuku wa kizungu, hivyo nyama ya kuku huwa haina virutubisho sawa na kuku wa kienyeji. Hii inatokana na ukweli kwamba kuku wa kizungu hulishwa madawa mbalimbali ya kuwakinga, na miongoni mwa hulishwa vyakula vilivyochanganywa madawa ili wakue kwa wepesi. Kwa hiyo kwa mazingira hayo, nyama itokanayo na kuku wa aina hii tunaweza kujifunza kuwa haiwezi kuwa bora kiasili. Kuku huishi mazingira huru kwa kula vyakula ambavyo hujenga na kukinga mwili wake dhidi ya magonjwa mbalimbali. Kuku wa aina hii ndiye anayefaa kuliwa na kuleta faida ya nyama ya kuku. Pia tunaenda kuangalia kuhusu mayai. Mayai tukaona kuwa hali kadhalika mayai yanayopatikana kwa wingi mijini ni yale yatokanayo na kuku wa kufuga. Kwa hiyo kiasili mayai ya kuku wa kufugwa hayawezi kuwa sawa na mayai yatokanayo na kuku wa kienyeji. Kwa hiyo huhitaji kuwa wanasayansi kuona tofauti katika ya yai la kuku wa kienyeji na kuku wa kizungu, kwani mayai hayo yakipikwa kwa tofauti kwa ladha na hata rangi. Pia tukaenda kuangalia kinywaji aina ya soda. Soda nao tukaona kuwa ni moja vinywaji vinavyopendwa sana na kutumiwa na watu wengi, pia ni pamoja ni soda. Kwa hiyo matangazo mengi ya biashara yanafanyika kutangaza kinywaji cha soda na kuonyesha kuwa ni kinywaji ambacho hakina madhara kabisa kwa mtumiaji. Hivyo kwa matangazo hayo ya kampeni hizo, familia nyingi zimeamini kuwa soda ni kinywaji bora na hata watoto wetu wamerithishwa imani hii. Lakini kwa upande wa pili wa kinywaji hiki sio kinywaji salama kama ambavyo imekuwa ikielezwa, na siwezi kusema kuwa kwa moja kwa moja kuwa na mtu huruhusiwi kabisa kunywa soda kama vile ni sumu, lakini watu walitakiwa kuweza kuelimishwa na kuelezwa madhara ya kupenda kunywa soda na athari anazoweza kuzipata mtu kiafya. Naamini tahadhari inayotolewa kwa wanywa pombe hata kwa wanywa soda ilipaswa kuwafikia pia. Naam. Kwa hiyo katika kipindi kijacho tutaweza kwenda kuangalia aina 10 ya vyakula vinavyoongeza uwezo katika tendo hilo la ndoa. Hapo kidogo Tunaweza kuangalia hiyo ni sehemu ya 6 ya tiba ya asili, aina 10 ya vyakula vinavyoweza kuongeza uwezo katika tendo la ndoa. Hapo nyuma kidogo tutaangalia aina ya vyakula vinavyojenga afya pia. Kwa hiyo tutamaliza na vyakula vinavyojenga afya, baadaye tutaenda kuangalia vyakula ambavyo vinaweza kuongeza katika tendo hili la ndoa.